Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kufuatia kifo cha Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Jumuiya ya Afrika Mashariki inaomboleza kifo hicho. Kama unavyoshuhudia hapa, bendera zinapepea nusu mlingoti.
Niseme kwamba tumepokea taarifa ya msiba wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa masikitiko makubwa makubwa sana. Tumeshtushwa sana kwa sababu ni kama wiki moja au zaidi tulimuona kwenye mkutano ule wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma akiwa ana afya njema na mwenye nguvu, lakini tulipopata habari hizi, kusema kweli tumeshtuka, tumeshtushwa sana. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutuma salamu zangu za pole kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri sana katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia nitume salamu za pole kwa wana nchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Mkapa ni moja ya viongozi walikuwa wa muhimu sana katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mkapa pamoja na viongozi wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1999 walianzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yeye akiwa ni mmoja ya viongozi hao pamoja na Mheshimiwa Daniel Arap Moi wa Kenya na Rais Museveni wa Uganda ndio waanzilishi wa jumuiya mpya ya Afrika Mashariki hapo mwaka 1999, na aliweka misingi ya jumuiya, misingi ambayo mpaka sasa jumuiya inaendelea kukua na hatutegemei jumuiya kutokana na misingi ambayo waliiweka jumuiya hii haitaweza kuja kutetereka tena. Mheshimiwa Mkapa kusema kweli alikuwa katika mstari wa mbele sana katika kuleta amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hasa na lengo la kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, moja ya lengo ilikuwa ni kuimarisha amani ndani ya jumuiya. Itakumbuka kuwa mnamo mwaka 2008 kulitokea na vurugu kidogo kule Kenya, post election violence wanaita wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa alisimama kidete kuhakikisha kwamba Kenya inarudi katika amani, na alisimamia uundwaji wa serikali ya pamoja kule Kenya kati ya zile makundi yaliyokuwa yanasigana. Kwa hiyo amani ya Kenya ikarejea. Ni jitihada za Mheshimiwa Mkapa binafsi katika kule kurudisha amani kule Kenya mwaka ule 2008 baada ya uchaguzi wa mwishoni mwa mwaka 2007. Lakini pia baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 kule Burundi kulitokea na vurugu kubwa sana. Kuna makundi mbalimbali yalikuwa hayaelewani. Mheshimiwa Mkapa ndiye aliyesimamia kuhakikisha kwamba makundi yale yanakaa pamoja na amani inarejea.
Subscribe Mwananchi Digital.